Ndugu zangu wananchi wote, tusogee katika eneo la usalama. Jeshi la ulinzi na usalama limekuja kwa ajili yetu. Njooni mje kuwasikiliza viongozi wetu na wagombea wetu ndani ya leo maeneo.
Au wamekuja usiku kufanya PS, sisi tumepewa maelekezo hilo
Shukrani.
kwa amani. Na sisi tunaendelea na PA yetu. Tunaendelea na PA yetu. Wasituletee vurugu watu. Hilo limeisha.
Kama kafu rais, haiwezekani tena CCM na wao wapite maeneo hayo wafanye mambo hayo.
Asante mzee samani.
Sasa hili jambo liko
Hizi ni nani tu?
Sogea, sogeeni hapo samani.
Asante sana. Majina yangu naitwa Magdalena Hamisi Sakaya, ni mbunge na mgombea wa ubunge wa jimbo la Kaliua kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF. Leo tarehe 13 tuna ratiba ya kumpokea Mheshimiwa Rais mgombea wa chama cha wananchi CUF hapa Kaliua, na katika ratiba yake wananchi waliomba kwamba wampokee hapa asalimiane nao, then tuelekee Kaliua kwenye mkutano utakaofanyika Kaliua mjini. Bahati mbaya sana, na hii ratiba inajulikana, sio leo, maana ratiba ya mgombea urais popote anapokuwa hakuna chama kingine kuonekana pale. Mheshimiwa Rais Mama Samia, mgombea wa chama cha CCM, alikuwa hapa tarehe 11. Tuliheshimu wote, hakuna fujo iliyotokea kwa sababu tunaelewa umuhimu wake, tunaelewa ratiba yake, tukaheshimu. Hakuna fujo iliyotokea, hakuna mtu aliyeingilia kwenye maeneo yake aliyokuwa anafanya mkutano. Leo tumekuja hapa, tunakuja kumpokea mgombea urais wa chama chetu cha wananchi CUF. Wanakuja CCM, wamechukua toyo, wameweka vyombo, wamekuja kupaki hapa sheli ambapo tulikuwa tunampokelea Mheshimiwa Rais. Wamekaa hapa, nikawaambia kwamba mtaleta fujo hapa, ondoeni kwenye maeneo haya, lakini ikajua kwamba dhamira yao ni kuharibu. Kwa hiyo matokeo yake wakaanza kufanya fujo. Basi kwa askari polisi hapa akaenda akawatuliza, akamwambia ondokeni hapa, mtafanyia wenzenu fujo, wakaondoka. Wameenda kujificha, wameondoka, wameenda kujificha kwenye kona pale. Sisi kama kawaida yetu, mabango yetu ya mgombea urais tunabandika kila mahali.
Ni utaratibu na sheria, yapo kisheria. Mabango ya mbunge yanabandikwa, mabango ya mgombea udiwani yanabandikwa, mabango ya mgombea urais yanabandikwa. Wametoka vijana wa CUF kwenda kubandika mabango kwenye maeneo mbalimbali, wanakataa, wanasema hamna haki ya kubandika mabango hapa. Lakini fujo za eneo hili kwanza zimeanza tangia asubuhi. Yupo kijana anajiita Machupa wa CCM. Kila bendera ikibandikwa ikiwekwa anashusha, anasema hamna haki ya kuweka bendera hapa. Sijui yeye ni nani. Sasa hivi amemchukua polisi wako naye kwenye gari yake. Lakini ameanza fujo. Kwa hiyo ni kitu alikipanga kuanzia asubuhi kutufanyia fujo. Kwa sababu tumetangaza kwamba leo asubuhi saa 2 tunampokea mgombea urais hapa, tunasalimiana naye, tuenda kwenye mkutano. Kwa hiyo walivyosikia ile matangazo kwenye redio mbalimbali na kwenye vyombo vya habari, wakajipanga kuja kutufanyia fujo. Kwa hiyo wametufanyia fujo hatua ya kwanza, polisi akasuluhisha, tukatuliza amani. Wameenda kuvizia wale wanaobandika mabango, wakawafuata na wapiga kwamba hatutaki kuona bango lolote hapa tofauti na bango la CCM. Kwa kweli tumesikitika. Tumesikitika. Na bahati nzuri hakuna chama ambacho kina watu wenye hekima kama CUF. Lakini CUF hatupendi kuchokozwa. CUF yani pale hata walikuwa wanabandika mabango, CUF hakuna cha mwanamke wala cha mwanaume. Yoyote inaweza kukuharibu sura mara moja tu. Tunajaribu kutuliza watu watulie, lakini nashukuru Mungu kumbe wakati nikapiga simu Kaliua, bahati nzuri wakaja maaskari wakaongezeka, wameweza kutuliza hiyo hali mpaka unavyoiona sasa hivi. Lakini ni kwamba walipanga kuharibu tukio ambalo linajulikana kikatiba, linajulikana wilayani, linajulikana hata mkoani na kila mahali linajulikana mahali hapa.
Mheshimiwa Sakaya, imekuwa malalamiko kwenye baadhi ya mikoa pia kwamba mmekuwa mkifanyiwa fujo. Wito wako kwa Tume Huru ya Uchaguzi pengine kwa matukio haya yanavyoendelea na hasa hasa mmekuwa mkilalamika nyinyi, nini ambacho unawaambia pengine Tume ya Uchaguzi?
Nashukuru sana. Naiambia tume ya uchaguzi kwamba tume ya uchaguzi ihakikishe inasimamia uchaguzi uwe wa huru na haki. Tume ya uchaguzi ifanye kazi yake kikamilifu. Tume ya uchaguzi, na mimi pia nimefanya fujo hata kwenye eneo langu. Bahati nzuri nimefuata taratibu. Nishapeleka barua kwa msimamizi wa uchaguzi wa Kaliua, barua 3. Barua ya kufanyiwa fujo maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba CCM wako vibaya. CCM wako vibaya na CCM hawana hati miliki ya taifa hili. CCM ni chama kama vyama vingine. Tuna vyama 19 ndani ya nchi hii. Kila chama kina haki ya kuwepo. Kila chama kina wanachama wake, kina bendera yake, kina wimbo wake, kina katiba yake, kina ilani yake, kinapita kinywaji sera. CCM wamekosa sera. Wanadi sera kwenye majukwaa. Wakubalike au wakataliwe. Kufanya fujo haiwasaidii. Na Kaliua nimewakamata vizuri, hawakatizi. Mbunge wao ameshindwa kutoka ndani, hajawahi kuonekana. Leo anatuma vijana mfanyie fujo. Na waambia ngoma itakavyopigwa ndio itakavyochezwa. Nimejipanga kikamilifu, hawaniwezi. Mimi jeshi la mtu mmoja, nitawachakaza. Tume ya uchaguzi isimame, Kaliua apate kalika. Sitakubali kwa namna yoyote. Nimezunguka mpaka sasa hivi kata 7 nafanyia fujo. Sitakubali. Naomba usimamizi wa uchaguzi kwamba nimejipanga. Mimi ni mwanamke dume, naitwa Simba Jike. Nimejipanga vizuri. Tume ya uchaguzi usipoangalia damu itamwagika Kaliua.
Kwa jina naitwa Ackson Kisesa, ni mkazi wa maeneo haya. Nilichoshuhudia mimi nilikuwa mbali kidogo, ila isipokuwa ninachosema, siasa sio ugomvi, siasa ni kushindanisha sera. Kila chama kina nafasi yake. Kwa hiyo tu sio jambo zuri kwanza kuingiliana sehemu ya mikutano, sio jambo zuri. Unaona, kampeni ni kutangaza sera za chama. Kwa hiyo sio ugomvi
Kwa namna wewe ulivyosikia ama ulivyoona, unadhani kuna upande ulikuwa unakosa labda, ama unawaza nini kuhusu hili? Wapi kulikuwa kuna kosa hasa?
Mimi nafikiri kwa vile sikujua chanzo, nimekuta tu anaongea, siwezi nikajua alianza ni nini, kwa sababu kama Chama cha Mapinduzi kina nafasi yake na chama cha CUF kina nafasi yake, haina haja ya ugomvi. Tupeane nafasi kutokana na ratiba zilizopangwa. Mimi jambo langu ndio hilo, ni hivyo.
Ni hivyo tu. Wewe unawashauri nini Tume ya Uchaguzi pengine kwenye ratiba, mwingiliano wa ratiba wa vyama?
Kushauri tume ya uchaguzi. Mimi nasema kwamba tume ya uchaguzi haina makosa, isipokuwa sisi wana vyama ndio wenye matatizo. Unaona, tume ya uchaguzi haina makosa, ila sisi wanachama waumini wa vyama, sisi waumini wa vyama ndio wenye matatizo. Hatujui sheria kwamba chama hiki kina nafasi hii na chama hiki kina nafasi hii. Kwa hiyo mimi sina wa kumlaumu, bali sisi tunajilaumu sisi wanachama.
Kwa majina naitwa Rajabu Zuberi Bukuru, au kwa jina ambalo limechukua maarufu sana wananiita mbunge wa Malanga.
Ni mwenyeji wa maeneo haya, lakini pia nimeshuhudia tukio jinsi lilivyokuwa. Labda mimi niseme jambo moja. Sisi wananchi wa Tanzania tunahitaji vita ya sera, sio vita ya kugusana mili, sio vita ya kumwagana damu. Tunahitaji vita ya sera, na ndio maana kila chama kinapewa nafasi ya kwenda kunadi sera zake. Sasa kwa kimechotokea leo, mimi niseme Chama cha Mapinduzi hawajaonesha ukomavu wa kisiasa, kwa sababu mazingira haya leo yameandaliwa kwa sababu maalum ya kumpokea mgombea urais wa Chama cha Wananchi CUF. Lakini katika hali ambayo imekuwa ya kustaajabisha, wanakuja na vyombo vya muziki na vyombo vya matangazo, wanatangaza mkutano wa Chama cha Mapinduzi kwenye makutano ya CUF, jambo ambalo kwa akili za kawaida walikuwa wanakuja kuchochea fujo. Mimi nitoe rai kwa vyombo vya dola, pia nitoe rai kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunachokitaka tushindanishe sera. Sisi wote ni wadau wa maendeleo, kwa sababu sisi ni watu wa chini. Jambo lolote linalotokea, mtu wa kwanza kuumia ni mtu wa chini, maana ndio anakandamizwa na wote. Sisi tunataka sera, tuchanganyie sera, tujue nani anafaa zaidi. Ikitokea kwamba wakwetu kapita au wanani kapita, sisi tutapokea matokeo, ila tunataka dakika 90 zizungumze.
Unawashauri nini Tume Huru ya Uchaguzi kwenye hizi viashiria vya unavyoviona vya vurugu kama hizi?
Mimi nishauri Tume ya Uchaguzi kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia na uchaguzi ni swala la kikatiba. Wao wasimamie haki, watende haki, sheria na kanuni za uchaguzi zipo, zifuatwe. Na kama hazikufuatwa, kuna adhabu za kikatiba, adhabu za kisheria zipo, wafuatilie huko. Mimi hayo.
Asante sana.
Asante.